Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Mtume John Kapeta, mtume wa Christocracy Africa. Na nichukue nafasi hii kuweza kuongea na wewe kuhusu neno linalosemwa Christocratization. Lakini najua kwa Kiswahili inaweza kasumbua kwa sababu Kiswahili chetu kidogo kina baadhi ya maneno hauwezi kaweka kwa Kiswahili, lakini kifupi ni kwamba Christocracy kama tulivyokuwa tumeeleza kwenye video zetu zingine kwamba ni mamlaka ya utawala wa ufalme wa Kristo duniani kupitia kanisa na kupitia Wakristo wa kweli. Sasa kwa nini Christocracy inahitajika? Tunaposema Christocratization, maana yake tunatakiwa kuchukua ufunuo wa Kristokrasia alafu kwenda kuufikisha katika mahali popote pale, sehemu zote, nchi yote, mataifa yote, ili watu wapate kuelewa kabisa kwamba mamlaka ya utawala wa ufalme wa Kristo duniani kupitia kanisa yakoje. Ndio maana tunasema Christocratization must take place, kwamba lazima ichukue nafasi katika kila kanisa, katika kila taifa, na kila mtumishi wa Mungu aelewe kwa nini watu wanatakiwa kuelewa ufunuo huu. Tunapoongea kuhusu ufalme wa Mungu, Yesu Kristo anasema ya kwamba ufalme kama umegawanika, ufalme mmoja ukigawanika wao wenyewe, huo ufalme hauwezi ukasimama. Kwa hiyo kama sisi tumeitwa kabisa kuwa watu wa ufalme wa Mungu, watumishi wa Mungu, maana yake tunafanya kazi katika taasisi la kimungu ambalo ni kanisa, ambalo Kristo alilijenga mwenyewe, kwa sababu Kristo ndio mwanzishi wa kanisa. Tunaposoma katika Mathayo 16, 17 mpaka 19, tunaona jinsi ambavyo Mtume Simoni amepokea ufunuo wa kusema ya kwamba Yesu alikuwa ni Kristo mwana Mungu aliye hai. Na baada ya kupokea ufunuo huo, Yesu akamwambia, sio mwili wa damu na maji uliokufunulia, ni Baba yangu wa mbinguni aliyekufunulia. Kwa hiyo wewe Simoni mwana wa Yona au Bar-Yona, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Tazama, ninakupa funguo za ufalme wa mbingu, chochote utakachofunga hapa duniani na mbinguni kitafungwa. Kwa hiyo unakwenda kuelewa kwamba kanisa limekuwa moja kwa moja ni taasisi la kimungu lenye mamlaka, lenye uwezo ambao hakuna kazi yoyote ya shetani, kazi yote ya kuzimu haiwezi kawa na mamlaka juu ya kanisa hilo. Lakini kinachofuata sasa ni kwamba katika karne yetu hii kanisa limejaa sana na matope mengi, limejaa sana na uchafu mwingi, limejaa sana na makosa mengi. Ndio maana ufunuo wa Kristokrasia lazima uchukue nafasi katika taifa, katika bara, ulimwengu mzima, ili watu waelewe ili taasisi linafanya kazi namna gani na ni taasisi la kimungu. Leo kama kanisa limetokea kuwa taasisi la omba omba, ni kwa sababu tu hawa watu ambao wanaitwa Wakristo kwenye mataasisi yao ya dini hawakuelewa kwamba ili taasisi ni la kimungu. Waliona ya kwamba hawawezi wakafanya kitu chochote bila kuwa na msaada wa wanadamu. Na wakati wanapotazama wanadamu, kadri wanavyotazama wanadamu ndio kadri wanavyozidi kabisa kujitenga na Mungu. Kwa hiyo sasa kuweza kulielewa vizuri ili taasisi la kimungu linafanya kazi namna gani, linahitaji wanakristokrasia kueneza kristokrasia katika ulimwengu mzima, katika vijiji vyetu, katika miji yetu, kuwaeleza watu wote ambao Roho Mtakatifu anaendelea kuwaita na kuwaajiri kila siku, kuwaita kwenye utumishi, waelewe ya kwamba ukweli ni kwamba kanisa sio taasisi la omba omba, lakini kanisa linatakiwa liwe taasisi ambalo linaweza kutoa misaada, kwa sababu Mungu ametupa rasilimali watu, na kusudi lake ni kwamba sisi tuwe na mamlaka juu ya rasilimali watu na juu ya rasilimali vitu ambavyo ameviumba. Na hiyo unaweza kuikuta kwenye mpango wa Mungu alipoanza kuumba mwanadamu katika Mwanzo 1:26, 27 unakwenda mpaka 28. Unaposoma Biblia inasema acha tumfanye mtu kwa mfano wetu ili apate kutawala. Ili apate kutawala, apate kutiisha, atawale juu ya samaki, atawale juu ya ndege, atawale juu ya viumbe vyote vinaotambaa, atawale juu ya wanyama na aongezeke. Kwa hiyo kusudi la Mungu lilikuwa ni la kutengeneza mtawala. Nirudie nikisema kwamba Kristo alipokuja duniani hakuja kwa ajili ya kutawala. Kristo alikuja kwa ajili ya kurejesha utawala tulioupoteza sisi ili sisi tutawale. Kwa hiyo yeye utawala wake unaonekana kupitia sisi. Ndio maana tunasema Kristokrasia ni mamlaka ya utawala wa Kristo kupitia kanisa, kwa sababu anatawala kupitia kanisa, kanisa ambalo ni wewe, ni mimi, ambao tumeelewa nani Yesu ni nani. Yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya sisi kufunuliwa na Mungu, tukaitwa, tukaaminiwa na Mungu, na sasa tumekuwa watu wa kuweza kutangaza habari njema. Kwa hiyo hii habari njema tunayotangaza ni habari njema gani? Ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa kama tunatangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, tunatangaza namna gani? Hakuna mtu anaweza kutangaza habari, mtu kutoka ikulu akatangaza habari ya ikulu, alafu anaitangaza akiwa ombaomba. Wakati mwingine mtu anasema kwamba hapana, mbona mchungaji unaongea kwamba omba omba? Hapana, watu wengi au nimekutana na changamoto nyingi sana kwenye global mission nayo ifanya. Nakutana na changamoto nyingi sana, watu kusema kwa nini unapinga kuomba? Mimi sipinge kuomba, lakini kanisa sio taasisi la omba omba. Napitiliza leo, na wanaoomba sio tu masikini, hata wale wanaoonekana kwamba ni matajiri kwa kumiliki vitu. Sababu kuna watu wamekuwa na vitu tunafikiri ni matajiri, kumbe sio matajiri. Sababu unapokuwa unakusanya vitu kwa masikini, alafu wewe unajitajirisha, unasema kutajiri, kwa mtazamo wa kimungu sio utajiri huo. Kwa namna moja au nyingine unaweza kaitwa kitu kingine ambacho unaweza kaongeza wewe mwenyewe. Lakini Mungu anataka sisi tutengeneze rasilimali, tutengeneze utajiri kwa ajili ya kueneza kazi ya ufalme wa Mungu. Tunapotembea hata kwenye mataifa makubwa, utakuta ya kwamba hawa watu wanaosimama na kuwatuma missionaries, mamishonari waende wakafundishe hawa watu jinsi wanavyotengeneza utajiri wao, wanavyotengeneza pesa, rasilimali zao wanavyozitengeneza, unakuta ya kwamba wana viwanda, wana kazi, wametengeneza wengine makampuni makubwa ambayo watu wanafanya kazi na wao wanatengeneza pesa kama vipato, alafu hiyo pesa ndio inayosaidia kabisa kueneza Injili. Lakini tunakuta kwamba tunakuwa na makundi ya watu ambao wanatengeneza hela, wanafanya kinyume na jinsi ambavyo inatakiwa kuwa kulingana na Biblia. Badala wao kutoa kama Yesu alivyofanya, akawaambia wanafunzi kwamba wapeni chakula, lakini wao wanawaomba watu wawape chakula kwa namna fulani ya ujanja, kwa namna fulani ya kutumia maarifa tofauti tofauti kama vile wengine wanavyoona. Lakini Kristokrasia lazima ienee, kwa sababu Kristokrasia inakuja kurekebisha makosa, inakuja kurejesha vitu. Lazima tuelewe. Unaposoma kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16, anasema sio nyinyi mlionichagua, ni mimi ndimi niliyowachagua ninyi. Kama yeye ndiye aliyetuchagua, ametuchagua ili tupate kuzaa matunda na matunda yetu yadumu. Kama yeye ametuchagua, anatuchagua ni matunda aina gani tunayoyafanya, na ametuchagua kwa kusudi gani? Kwa hiyo hatuna budi kufanya kusudi lake yeye, kwa sababu yeye amefanya kusudi la baba yake. Kwa hiyo bila kuelewa ufunuo wa Kristokrasia, inawezekana usinielewe vizuri, lakini nataka unielewe vizuri kwamba hautajutia ukifanya kusudi la Mungu, kwa sababu hata Kristo mwenyewe hakuna mahali alipokwenda akakusanya watu alafu akakusanya pesa kwa wale watu, lakini alikuwa anawasaidia watu, alikuwa anawaponya watu, Alikuwa anafanya miujiza na maajabu, na vyote alikuwa anavifanya ili utukufu wa ufalme wa baba yake upate kuenea. Kwa na sisi pia kama wana Kristokrasia, kama Wakristo wa kweli, tunatakiwa tuelewe ya kwamba tumechaguliwa ili utukufu wa Mungu uonekane. Na utukufu wa Mungu lazima uonekane kwetu sisi kupitia maarifa tuliyo nayo, hekima tuliyo nayo. Unaposoma katika Waefeso 3:10, Biblia inaongea vizuri namna gani hekima, kusudi la aliyelijenga kanisa. Hekima ya aina mbalimbali inatakiwa idhihirishwe kupitia kanisa katika ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa kawaida. Waangalie waone kwamba hawa ni watu wenye akili, kwa sababu pesa tunazozitengeneza au rasilimali ambazo Mungu aliziumba, ameziumba ili zifanye kazi hapa duniani. Tunatakiwa tuitumie hapa duniani. Kwa hiyo injili hatutaenda kueneza injili mbinguni, tunaeneza hapa duniani. Kwa hiyo kutengeneza rasilimali fedha ni kitu cha muhimu sana kwa watu ili kueneza kazi ya ufalme wa Mungu. Kueneza kazi ya ufalme wa Mungu ni kama vile kwenda kwenye vita vya mashambulizi. Ni kushambulia. Tunashambulia kambi ambazo shetani amewatega watu ili kuwaokoa watu. Kwa hiyo kushambulia kunahitaji kuwa na vitu vya msingi ikiwemo pia rasilimali fedha na rasilimali watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama mwanakristokrasia pamoja na wanakristokrasia mnaonifuata, tuna wajibu wa kutoka kwenda kueneza ufunuo huu wa Kristokrasia, watu wauelewe, wajue ya kwamba huu ufalme tulio nao hujagawanika hata mara moja. Kama leo makanisa tumegawanika katika madaraja yetu kufuatana na jinsi tulivyo tunavyoishi katika jamii yetu. Wengine wako madaraja ya juu, wengine ni wa katikati. Leo nakuta wengine hawawezi wakapika hatua kwa sababu Mungu amewainua. Biblia inasema kadri anavyokuinua Mungu ndio kadri tunavyotakiwa kunyenyekea, kwa sababu anasema Mungu kuwainua wanyenyekevu na wale wenye kiburi anawashusha. Lakini sisi ukiangalia sasa hivi katika ufalme tunaotaja, kuna watu ambao Mungu akimuinua, kadri anavyomuinua ndio kadri anavyozidi kuwa na kiburi. Sasa inakuwa ni kinyume. Ndio maana Kristokrasia inatuomba tuwe wanyenyekevu, tuwe watu wa kujishusha, tuwe kama vile Yesu Kristo. Roho aliyokuwa ndani ya Kristo ndiye yule anayetakiwa kuwa ndani mwetu. Nia aliyokuwa nayo ndio nia tunatakiwa kuwa nayo. Kristo alikuwa mfalme, lakini alikuwa mnyenyekevu sana. Hatutakiwi kuwa watu wenye kiburi, watu wanaofikiri kwamba sisi tumewazidi wote kwa sababu labda Mungu ametupa huduma kubwa, ametupa makanisa makubwa, tunasafiri, tunafanya mambo makubwa wengine hawawezi kuyafanya. Haya yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hatutakiwi kuyafanya haya kwa kushindana na watu, lakini tunayafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa kuwasaidia pia wengine na wao wale ambao wako chini wapate kuinuka na kuweza kufanya. Lakini leo ukiangalia bila kuwa na elimu hii ni mashindano kabisa, wengine mpaka kuuana. Kwa nini watu wanauana leo? Ni kwa sababu kanisa si tena la Mungu. Alisema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa katika Mathayo 16. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Nimewapa mamlaka ya kufunga na kufungua funguo za ufalme wa mbinguni, chochote mtakachofunga. Leo malango ya kuzimu yamekaa ndani ya kanisa. Kwa hiyo unapoangalia kanisa katika karne ya 21 ya 21, unakuta ya kwamba hii karne yetu kanisa halihusiki na jambo lolote la ufalme wa Mungu. Linahusika na biashara ya binadamu, inahusika na masuala tu ya watu na faida za watu wenyewe. Ndio maana unakuta hata makanisa sasa hivi mfumo wa demokrasia ndio unaotawala. Kura zinapigwa kwenye makanisa. Sawa, hatukatai, kwa sababu kanisa, ulimwengu umeshaingia kwenye kanisa, lazima iende hivyo, lakini ukweli lazima ubaki pale pale. Tujue ya kwamba Yesu ndiye aliyetuchagua.
Lakini taasisi linapobadilika linakuwa taasisi la kimwili. Linapobadilika na kuchukua mifumo ya kimwili, linaongozwa kimwili. Ndio maana mpaka wakati wa kura kuna mpaka rushwa inaanza kutembea. Haya yote tunayaona, lakini haya yote ni mfumo wa mamlaka ya utawala wa kidemokrasia. Wanasema sauti ya watu ni sauti ya Mungu, lakini Biblia haijasema sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Mungu yuko peke yake, na wanaweza kumpinga watu wote, lakini akabaki peke yake. Hata Yesu Kristo alipokuja alipingwa na watu wote, alibaki peke yake. Lakini alibaki peke yake kwa sababu yeye alikuwa ni njia, ni ukweli, na hakuna mtu angeenda kufika kwa Baba bila kupitia kwake. Amesema, amesisitiza, mimi ndimi njia na ukweli, mtu aende kwa Baba bila kupitia kwangu. Hii ni njia na ukweli na ni uzima. Sasa kama yeye alisimama hivyo, hata waliomkataa wote aliwaambia hakuna njia ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo Kristokrasia lazima ichukue nafasi. Lazima ichukue nafasi katika maisha yetu, katika huduma zetu. Tufikie wakati tuelewe ya kwamba huu ni ufalme wa Mungu. Hata ile kanisa liko jirani yako ni la ufalme wa Mungu. Hata yule ambaye amejenga pembeni yako, jirani yako kabisa, hakuna haja kugombana naye. Kwa sababu hata watu wa maduka hawawezi wakagombana wenyewe. Hata wenye mabaa, wenye hoteli wanajenga jirani, hautaona mmoja anasimama anagombana na huyu, isipokuwa kanisa tu. Sasa tuangalie sasa hekima gani ya kimungu inayotokea kwenye kanisa. Kama kanisa ndio la kwanza kusimama, unakuta mtu anasimama anasema hata nijua mimi kama ni nani. Kwa hiyo Kristokrasia lazima ichukue nafasi. Mamlaka ya utawala wa Kristo kupitia kanisa lazima ichukue nafasi. Kwa hiyo nasubiriwa wewe unayesikia ujumbe huu, wewe mwana Kristokrasia, najua ninaongea na wana Kristokrasia kwamba usimame, upige hatua. Mwaka tulioanza huu, usikae tu ndani. Hakuna kuteka miji, hakuna kuteka maeneo na kuyamiliki kama hatutapiga hatua. Kwa tunataka kila mtu ambaye yuko pembeni yako ni fursa ya wewe kumtega yule kwa kumfundisha ufunuo huu.